Katika Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 7, Paulo anaendelea hoja yake alipoanza sura ya 12 kuhusu kutoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai, yani kuabudu Mungu katika maisha yote. Anakuja sasa kuongea kuhusu jambo la mamlaka au serikali au viongozi katika jamii au taifa, si tu kanisa, hasa jamii, taifa. Na jambo kukumbuka ni kwamba anazungumza na watu wa Rumi na wao walikuwa na Kaisari. Hakuna kupiga kura au kitu chochote kama hiyo. Halafu na mara nyingi siku zile Kaisari katika Rumi alikuwa anatesa kanisa. Kwa hiyo si jambo rahisi kusema kwa kanisa ambalo wanapokea mateso mara kwa mara. Anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyokuu, aitii mamlaka iliyokuu. Kwa hiyo tunapata agizo au amri hapa, na ni jinsi ambavyo tunaweza kumwabudu katika maisha yetu, kutii mamlaka iliyokuu. Halafu anaanza na agizo, halafu anaendelea na maelezo. Kwa maelezo ya kwanza, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na iliyopo umeamriwa na Mungu. Kwa jambo la kwanza ni ya Mungu, mamlaka yote ni ya Mungu na umeamriwa na Mungu. Jambo la pili anasema hivyo, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, na washindanayo watajipatia hukumu. Jambo la pili, kumwasi mamlaka ni kumwasi Mungu. Jambo la tatu, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake. Jambo la tatu ni kwa ajili ya watu kufanya matendo mema. Ikiwa unafanya mema, kiishi kwa haki, kutii sheria, hamna neno. Anaendelea na hiyo, ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Kwa hiyo ukifanya mabaya, ogopa, kwa maana huchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Ni mtumishi wa Mungu kwa mema na kwa ajili ya kulipiza kisasi. Anarudia sasa wazo ile. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa kuogopa ghadhabu ile ya kutenda vibaya, lakini kwa ajili ya dhamiri, yani kuelewa ya kwamba ni mtumishi wa Mungu, ameamriwa na Mungu. Hapa anazungumzia mamlaka, na hii inaweza kuwa katika kijiji, mkoa au taifa, lakini pia katika kanisa, lakini hasa hasa ni katika taifa ambaye anazungumzia sasa. Halafu anakuja mstari wa 6 na mstari wa 7, na mara hii anaanza na maelezo, halafu anakuja na amri, lakini kimsingi ni matokeo ya ile ya juu. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Kwa maelezo, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, au hapa anasema wahudumu, kwa sababu hiyo unalipa kodi. Halafu amri sasa anakuja anasema wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Kwa sababu ni watumishi wa Mungu, si kwa namna ya kuwa wachungaji, lakini kwa namna ya kuwa mamlaka ambayo imeamriwa na Mungu. Kwa sababu hiyo wape haki zao, ikiwa ni heshima au tii hiyo, lakini ikiwa ni kodi au ushuru lipa. Neno la Mungu, kumwabudu Mungu kwa maisha yote, maana yake ni kutii mamlaka ambayo Mungu ameweka pamoja na kulipa kodi na ushuru, kutoa heshima na utii au hofu.